Hadi kijana mtanashati, macho yake yameshika nuru ya dhati, mpole wa moyo, huruma yake ni chembe, lakini mapenzi yamemweka kwenye giza lenye mbe.
Vipi kaka, mbona umejibanza kichochoroni?
Amna dadangu. Unajua nilikuwa nanyosha miguu sasa, nimefika hapa nikawa nimechoka. Kwa hiyo nikasema nipumzike kidogo.
Yaani wazi kabisa kakaangu unaniongopea. Mbona unapenda kuzalisha familia wewe? Yaani unaonekana kabisa wazi umepagaa, umepagaa kabisa, sijui hata umetoka huko, sijui umetoka wapi mwenyewe. Yaani unajibanza hapa vichochoroni, sijui hata unamaanisha nini?
Kwa hiyo dadangu, kwa sasa hivi uniamini kabisa. You don't trust me anymore, si ndio? Yaani mimi nakwambia nimekaa hapa nimepumzika, lakini unaniambia kwa mtu namsubiri. Sio nazalisha familia. Sasa mimi hapa ningekuwa nafanya nini hapa?
Hauna lolote wewe, tangu mpate mwanamke wako Aisha Chogo, anakuzuzua akili, yaani unazalilika tu, umekuwa kama chokola. He, yaani hata uendani kabisa kwenye familia yetu. Eti Chadi, Chadi wewe mwenyewe unaongea hadi Kiingereza. Tangu mpate mwanamke wako, yaani umebadilika sana.
Hivi mama shida gani wewe? Kwa mimi swala kuwa hapa na huyu mwanamke sio Aisha Chogo vimeingiliana vipi? Hem, tuheshimiane basi. Have some respect on me basi.
Umesimama hapo vichochoroni, ukitiwa kelele za wizi, eh? Ukipigwa ukifa, si utatuacha kwenye hali gani? Mbona unakuwa hivyo Chadi wewe, eh?
Vipi lakini? Anko anaendeleaje?
Ukitaka kujua hali ya mjomba wako ungekuja nyumbani, usiniulize hapa vichochoroni.
Basi sawa, ngoja mimi niendelee mambo yangu, maana naona umekaza sana fuvu. Bye.
Oh, Chadi, Chadi we, kwa nini moyo wako uteseke? Ulimpa kila kitu, lakini bado amevunja, oh, ameacha. Ni kama kivuli chako.
Kama nilivyokuambia basi eti.
Dada.
Nani, subiri nakupigia. Hai.
Mambo.
Poa, vipi?
Mzima tu. Samani. Eti wewe ni mwenyeji katika mtaa huu?
Ndio, mimi ni mwenyeji.
Ah, afadhali. Kuna rafiki yangu amehamia sio muda mrefu huko. Anaitwa Dolibigi. Sijui utakuwa unamjua.
Hana jina jingine?
Ni jamaa fulani hivi, mrefu wa kati, mweusi sio sana, afu mwembamba mwembamba hivi.
Anafanya kazi ya dereva?
Huyo huyo dada yangu, kwa maana alikuwa amenielekeza sehemu anapokaa, ila nimepasahau. Kwa hiyo naomba nielekeze hapo anapokaa ili niweze kufika. Nakuomba dadangu.
Kweli mimi ningekusaidia kaka yangu, lakini mimi huwa namuona tu Zeni anashusha mizigo anaondoka, ila kuna sehemu moja ambayo anapenda kukaa sana. Unaona hii njia? Nyosha nayo, ukifika kule ukunje. Kuna frame ziko pale, yani frame ipo moja tu. Kuna mdada anauza vijola, kwa sababu pale ndo aga namuona kwa mara nyingi anakaa pale, anapaki pikipiki yake. Kwa hiyo ukienda pale na imani utampata, ila kwangu mimi sifahamu anapoishi.
Dadangu, samani, niko chini ya miguu yako. Ndio kusema kweli umjui anapoishi?
Kaka, niamini nilivyokuambia, sifahamu anapokaa. Ningekuwa napafahamu ningekuelekeza. Mimi nafikiri kuna sehemu naelekea, kuna mtu namwahi. Wewe nenda pale utampata.
Sawa, asante.
Hapa ndo nyumbani kwako sasa utakapokuwa naishi. Nadhani umepapenda.
Ndio, nimepapenda sana na ni pazuri, na nahisi nimechelewa kuja kwenye maisha yako, maana hivi vitu vizuri nisingevipata.
Wala hata usijali, utavipata zaidi na zaidi, lakini kama utaendelea kuwa mwadilifu kwangu.
Sawa, mimi kwako ni mtumwa na nitafuata kila kauli ambayo unaitaka.
Mimi sitaki uwe mtumwa bwana, labda uwe mtumwa wa mapenzi tu.
Sawa, mimi ni wako.
Kweli?
Ndio.
Basi tuende chumbani.
Sawa, tunaweza kwenda.
Mbona dunia ni ngumu kwa maskini? Mbona ndoto haziwezi kufika chini? Naomba baraka, Lakini mvua hainyeshi. Naomba nuru, lakini mwanga.
Wewe vipi? Kulikoni? Kunikimbia?
Mamangu, hapo unavyoniona hapa nakimbizwa. Tena nakimbizwa na wale watu wa usafi. Wamekuja pale nyumbani. Wewe acha tu. Ila umesikia? Wewe naomba nivumilie tu. Hizi ni changamoto za kawaida.
Unaona mimi mtoto mdogo, si ndio? Yaani sasa hivi huna kabisa time na mimi. Uko busy tu na mambo yako. Kama mpata mwanamke mwingine naomba uniambie. Usinipotezee muda wangu.
Nisikie nikwambie. Unavyoniona hapa kuna mchongo na ufuatilia. Na ukikaa sawa tu, mimi nakuhakikishia tunapata usawa ili tupate maisha mazuri ya kuenjoy. Ila sio tunateseka teseka hivi. Au unaonaje?
Juzi nimekuomba 10,000 ukaniambia nitakuletea nyumbani, mbona hujaje?
Ni kweli. Ehe, simuona sasa? Hii ni simu ya kazi. Kwa hiyo hapa naenda kutafuta hela ili tu kile kitu cha niomba tukipate usawa, au unasemaje? Nisubiri hapa panakuja.
Huyu vipi? Ndio shida ya kuwa na wanaume wafupi hivi hivi. Hakieleweki.
Dada, samahani mara moja. Nilikuwa na mazungumzo na wewe wako Tojati, sijui tunaweza kuzungumza.
Haya mazungumzo ni marefu sana.
Sio marefu sana, ila katika kuzungumza pia yanaweza kawa marefu.
Okay, mimi naishi hapa. Kwa kama tunaweza tukaenda kuzungumzia pale ni sawa pia.
Oh, kumbe kwako hapa karibu tu.
Yeah.
Basi sawa.
Tena.
Dada samahani. Siwezi kuingia ndani, tuzungumze tu hapa hapa.
Nakusikiliza.
Asante sana kwa kunipa hii fursa. Unajua dada yangu, sisi kama madereva tunapoona namba hii popote huwa tunachanganyikiwa sana. Tunatamani hiyo gari tuiendeshe.
Sijakuelewa una maana gani?
Namaanisha sisi kama madereva tunapoona namba hii popote pale lazima tuipende. Yaani kama mimi nimetokea kukupenda sana.
Hivi kaka umenichukuliaje? Wewe unavyoona unaanza kuwa na mimi? Unaendana na mimi? Hivi umejiangalia kwanza kabla hujaniita pale?
Sasa dada yangu, hayo mambo yanatokea wapi? Mtu anakueleza hisia za ndani ya moyo wake, eh? Ungetakiwa tu kusema neno moja, nimekubali au nimekataa. Sasa hayo mambo mengine yanatokea wapi dada yangu?
Wewe. Yaani mimi ningeanza utundu mapema, ningekuzaa huku nacheza singeli. Hivi unanichukuliaje? Unanionaje kwa mfano? Unanichukulia kama watoto wenzako unakutana nao huku mtaani au? Eh?
Sasa dada yangu, hayo mambo yanatokea wapi? Eh? Mtu anaeleza hisia za ndani ya moyo wake. Ni neno moja tu, nimekubali, nimekataa. Wewe unaanza kusema oh, sijui ningepiga push up, oh, sijui ningekimbia, oh, sijui ningecheza singeli ya wapi. Mimi nikwambie ukweli dada yangu. Kama unataka kupima maji, usirushe jiwe, dumbukia ndani. Mimi kama mwanaume lijali, nipe hiyo gari uone ninavyoiendesha.
We kijana, jiheshimu. Tena unikome, umesikia? Katafute vitoto vyenzako, sio mimi. Ushanielewa? Nadhani utakuwa umenielewa.
Sasa dada yangu, kuna maneno yamekuwa mengi.
Hebu toka kabla sijakupigia kelele za mwizi, toka! Chefu.
Mke wangu,
Be mume wangu,
mbona siku hizi unachelewa sana kurudi kazini?
Yaani unajua, yani siku hizi kazini kazi zimeongezeka, kwa najitahidi kufanya, yani najitahidi kufanya kazi hadi ule muda wa ziada. Yaani majukumu ni mengi, ni hilo tu, hakuna lingine.
Sawa, lakini huo muda wa ziada ndo kila siku.
Usijali mume wangu, kwa sasa nitajitahidi kuwa nawe nyumbani. Nitaongea na bosi anipunguzie kazi.
Okay, tuachane nayo mke wangu. Mimi nina safari, nahitajika niende South Africa.
Sijaelewa, unamaanisha kuwa unataka kusafiri?
Ndio, na safari itanichukua miezi 2 mpaka 3.
Mume wangu, asa mimi utaniacha na nani? Usiondoke bwana, mimi nimekuzoea.
Kwa hilo halitawezekana, kwa sababu ni mkutano mkubwa sana ambao unaenda kufanyika.
Ah, mume wangu, kwa nini usiwaambie hata ukae wiki moja eh? Sasa mimi nitakaa na nani?
Utanisamehe mke wangu, unachotakiwa ni kunikunjulia nafsi ili mambo yaende vizuri.
Kwa kuwa ni mambo ya kazi, haina jinsi, nitakuruhusu uende, lakini mimi nitakumisi sana, nitakupenda sana.
Nakupenda zaidi.
Kila siku nikiingia humu ndani na kukuta hapo umekaa unanikata jicho, yani kama tuna ugomvi au wewe ni mpelelezi.
Bro, kwani kuna changamoto au kuna sheria yote ambayo nimeivunja mimi kukaa hapa?
Shida ipo kwa sababu kila napokuja mgesti, kila mwanamke nitakayeingia naye mke wangu anapata taarifa, na kila siku lazima nikutane na wewe. Hivi unadhani ni nani anampelekea taarifa mke wangu?
Mimi. Yaani mimi hata shughuli zangu nikupeleleze wewe. Kama kuna mtu anapelekea taarifa mkeo basi sio mimi, ni mtu mwingine. Alafu unamkutana na mtu ambaye umfahamu, umjui anatokea wapi, umjui ni nani, unaweza kumfokea tu kumpanda kichwani. Mzee, have some respect basi. Mimi sikutambui, unitambui. Na haya maisha yako unaishi, hata kama ningekuwa nakujua, mimi nisingekufuatilia. Haya ni maisha yako umeyachagua wewe mwenyewe.
Sawa. Naongea Kiswahili, unaongea Kiingereza, unanichanganya. Kama mpelelezi nikaja kujua kwamba wewe ndio unampelekea taarifa mke wangu, tunaona mbaya. Tunaona mbaya, nakwambia tena.
Stupid. Kwa hiyo unataka useme mmeo kaondoka kabisa nyumbani?
Ndiyo.
Sailata, moyo wangu umekuwa ni mwoga sana na nahisi kuna jambo baya litatokea mimi pindi nikija kwako.
Ah, Mkuda hajui kwanza kama namsaliti na wala hajawahi kuwaza hilo, lakini pia Unahisi mimi naweza nikakuweka wewe hatarini kweli?
Hapana, huwezi ukaniingiza hatarini, lakini pale ni kwako na mimi ni mgeni. Unadhani mumeo akinikuta atafanya nini?
Hebu kwanza punguza wasiwasi, eh? Hawezi kutukuta. Twende bwana.
Lakini je, kama yuko kwenye upelelezi, anapeleleza ajue mkewe anatembea na nani? Na hizi sasa ndo za mwizi 40. Tukakamatwa mimi na wewe, inakuwaje? Na kwa vile familia yangu ilivyo ya kimaskini sana, mimi sintafia jela au nitauliwa.
Hajawahi kuhisi kuwa namsaliti, lakini pia hawezi kurudi bila kuniambia. Pia huwa anachelewa sana, yaani anakaaga muda mrefu sana huko, lazima tu atanipigia.
Kwenye mali ya mtu ni lazima wasiwasi uwepo, lakini kwa vile nakupenda nitaenda.
Unamaanisha tutaenda?
Ndio.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Ndoto za mvua zinaleta tumaini, lakini wingu jeusi haliachi kuninyanyasa. Ndoto za mvua zinaleta faraja.
Aisha Chogo, eh Chogo, mtani kila mtu anajua Chogo. Aisha Chogo, eh Chogo, akomishari